Kauli hiyo imebainishwa na kaimu mkuu wa shule ya sekondari ya Maili Sita baada ya ziara ya mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe aliyofanya shuleni hapo na kukabidhi mchango wake wa shilingi milioni 10,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa madarasa.
Form 1 mwaka huu tulipata watoto 305. Kati ya hao walioripoti ni 202 tu na 103 hawajaripoti. Na kati ya hao, baada ya kufanya mchakato kuwafuatilia, tumebaini watoto takriban 20 na kitu ndio ambao hawajaenda shule kama shule. Wengine hao wameenda shule za watu binafsi na vyuo. Kwa hiyo hawa watoto tumejaribu kufanya mchakato wa kuangalia, ni wengi wanatoka shule za huku chini ambako ni umbali wa kilomita 7 mpaka 8 ambao mpaka leo hii hawajaripoti. Na mpaka naongea ile leo, wakati unaanza mitihani, kuna mmoja amekuja kuripoti, yani siku nafanya mitihani ya mid term mtoto ndo anakuja kuripoti shule. Ukiuliza naambia nilikuwa sijafanya maandalizi ABC.
Serikali inaeleza changamoto ya uwepo wa takwimu sahihi kwa wanafunzi walioshindwa kujiunga na kidato cha kwanza pamoja na uhaba wa miundombinu kutokana na ongezeko la wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza.
Lakini kwa upande wa shule hizi za tambarare hizi za mjini ambazo zina population kubwa, shule ya Maili Sita, shule ya Haidei, shule ya Boma, Longoi na Rundugai, kidogo wanafunzi wake ni wengi. Kwa hiyo pale tulikuwa na upungufu wa madarasa 20 kwa mwaka huu kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza. Lakini kwa bahati nzuri mikakati tuliyoweka tumeweza kurekebisha miundombinu ambayo ilikuwepo na tukaweza kupokea wale wanafunzi. Lakini mpaka sasa hivi kazi tunazozifanya kwenye halmashauri ni namna ya kujenga madarasa 20 ambayo yamepungua.
Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe anatoa rai kwa serikali kujenga mabweni ili kumaliza tatizo la wanafunzi kutembea umbali mrefu kufika katika shule hiyo ya sekondari ya Maili Sita.
Niombe serikali kwamba shule hii ni shule inayotegemewa sana ndani ya kata yetu ya Mnadani. Na kama tulivyoambiwa kuna watoto wanaotoka vijiji vya mbali wanatembea kilomita 8 mpaka kilomita 9 kuja hapa. Kwa hiyo niombe serikali itusaidie kujenga bweni kwa ajili ya shule hii. Tukipata bweni hapa, hao watoto ambao wamepotelea njiani, hapa tuna watoto takriban wangapi mwalimu umetuambia?
20 na kitu.
Watoto 20 mpaka sasa hivi hawajaripoti. Serikali inaendelea kuwafuatilia, lakini sababu kubwa ni kwamba kule wanakotoka kuna umbali mkubwa. Tukijenga bweni hapa itatusaidia pia kuondoa tatizo la utoro, lakini kuimarisha utoaji wa elimu ndani ya eneo hili.
Shule ya sekondari ya Maili Sita inategemewa na shule za msingi zilizopo katika eneo la tambarare kwenye wilaya hiyo, ambapo wanafunzi wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 7 hadi 8, hivyo baadhi kukatisha masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo swala la umbali. Rodrick Mushi, Star TV, Kilimanjaro.